Umar yuko hai? Umar yuko wapi? Amekufa. Anaonea haya Umar ambaye yuko kwenye kaburi, anasema hayaan min Umar, nilikuwa namuonea haya Umar nisiingie kwenye chumba changu ambacho ndani yake amezikwa Mtume na amezikwa baba yangu Abu Bakar, na kazikwa mwanaume ajnabi, mwanaume wa kando, mwanaume ambaye hapaswi kuniona wala kuona nywele zangu wala shingo langu. Nilikuwa nikiingia najifunika full jalbab, hayaan min Umar, kwa kumwonea Umar aibu, kwa kumwonea Umar aibu. Umar, Aisha angeingia hana nguo, kichwa wazi, na dera lake tu na sketi yake tu na blauzi yake tu, Umar angemuona? Kina mama Moyale, Umar angemuona? Angemuona? Ni kweli asingemuona. Kwa sababu gani? Umar yuko hai, amekufa? Yuko kaburini, haiko kaburini? Lakini angalia Aisha alivyokuwa ana adabu na hishma, alikuwa haingii tena kwenye chumba chake ambacho ndani yake amezikwa Abu Bakar, baba ya Mtume wa Allah, na Abu Bakar, na akazikwa Umar. Lakini hapo mwanzo, hapo awali alikuwa anaingia kwa kujiachia, lakini ilipoingia mwili wa Umar, kaburi la Umar lilipoongezeka, alikuwa anajifunika. Hawa ndo wanawake wa zamani. Wanawake wa zama hizi wa TikTok, wama adraka ma TikTok. Nyinyi wa Kenya mnajua sana kizungu kuliko sisi wa Tanzania. Talk maana yake nini? Unajua TikTok maana yake nini? TikTok itaongea siku ya Kiyama. Alyawma nakhtimu ala afwahihim. Allah anasema siku ya Kiyama mdomo tutafunga. Watukallimuna aydihim, mikono itasema ya Rabbi, nilikuwa napiga selfie na post niko uchi. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu itasema ya Rabb, nilikuwa naenda kwenye Borana night, Somali night, Oromo night, na hizi night night zitakufanya utaingia Jahannam night. Kila mwanamke wa Kiislamu ambaye ashaposti picha zake, ameweka full makeup, ameweka wanja, ameweka lipstick, amejipamba, dunia nzima inamuona. Wallahi, ukifa picha zako zikabaki katika social media, hasara kwako siku ya Kiyama. Allah anasemaje katika suratu Yasin? Inna nahnu nuhyi lmauta, hakika ya sisi tutafufua maiti siku ya Kiyama, tutafufua wafu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tutawaandikia kila mulichotanguliza na athar mulizoacha. Picha yako ukiwa uchi ni athar mbaya umeacha. Umekufa, password unajua peke yako, hakuna anajua, na watu wanaona picha zako dunia nzima. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, atakayepita katika Uislamu, atakayepita njia mbaya akaacha athari mbaya, kana alayhi wizruha, atapata madhambi yeye, wa wizru man amila biha min ba'dihi, na yule ambaye atakuwa anafanyia kazi, anaangalia ile kitu kibaya, baada yake watazidi kupata madhambi. Min ghairi an yunqasa min auzarihim shay'un, bila ya kupunguza chochote katika makosa yao na madhambi yao. Nataka nimalize kina mama, nimalize eh? Mna maswali? Nimalize.
Namaliza. Wanawake wengi wa Kiislamu zama hizi wamedata na wanajizima data. Wanawake wengi wa Kiislamu zama hizi wamekosa haya na aibu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Na ukimwona mtu amekosa haya, amekosa aibu, ujue amekosa imani. Na Mtume Muhammad anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia janna mpaka muwe na imani. Angalieni leo, si Waarabu, si Wasomali, si Waswahili, si Waborana, si Waoromo, si Wagabra, si watu wa pwani, wana makabila yote leo wanawake wa Kiislamu na utia aibu Uislamu na kututia aibu sisi Waislamu. Harusi zenu mnaingia hall, wanawake watupu, sio? Angalia mnavyovaa kwenye hall. Mtu anavaa kwenye hall kinguo kitambaa tu hapa, kamba tu, kifua yote iko wazi, mgongo wake wote uko wazi, hata haya hana, mgongo wake mchafu, watu wanamwangalia. Alafu wanaume wako, DJ ni mwanaume, alafu wanajirekodi, mtadumu naye kongomba mana na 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 naye na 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 na. Kichwa wazi, kifua wazi, mgongo wazi, mwili wake uko wazi. Kameraman mwanaume anamuona, picha zake zimeenea dunia nzima. Mimi najiulizaga, waume zenu wako wapi? Wazazi wenu wako wapi? Hizo picha hawazioni? Mnapenda harusi na sherehe kuliko hata dini. Ni nani aliyokuambia mwanamke mwenzako anaweza kuona aura yako ni sahihi? Nani kakwambia? Na wengine hata nguo wanazovaa wakati wa harusi wala sio nguo, ni night dress. Wamekosa aibu. Na mama mtu mzima ameingia kavaa vizuri, msichana wake amedata na amejizima data, kavaa nguo short, mapaja yanaonekana. Wanawake wenye dini wanaangalia, mama anamwacha mtoto wake hivi. Na kuulizeni swali, Allah akaleta zilzal, mtetemeko, hall yote imeanguka, nyie mko pale, itakuwaje siku ya Kiyama? Umekufa hali ya kuwa mutabarrija, uko wazi. Sijasema kwamba wanawake wasifurahi, hapana. Kwenye harusi muwe peke yenu, hamna kupiga picha, hamna kameraman, hamna DJ, peke yenu mcheze, mfurahi, hiyo ni halali. Lakini mnacheza kama Shakira, mna dance, mwanamke wa Kiislamu, mnatia aibu Uislamu, alafu Allah kawasitiri na nyinyi mnajifedhehesha kwa simu. Wengi ya TikTok, angalia harusi za Waislamu, alafu miezi 6 harusi imeisha, ndoa imevunjika, msichana ameachwa. Unajua kwa nini kaachwa? Allah amekasirika siku ya harusi. Allah hajatia baraka harusi. Allah amekasirishwa katika harusi yao. Kina mama mubadilike. Wanawake wana neema kubwa, wanawake wana kheri. Janna, pepo Allah kaweka kwenye nyayo ya mwanamke, nyayo ya mwanaume. Aljannatu tahta aqdamil.
Al-ummahat, pepo iko chini ya nyayo ya wamama wa baba. Nyinyi ndio pepo zetu, tunawategemea nyinyi. Mkidata mkajizima data, mkaharibikiwa, mkakosa dini, mkakosa imani, mkakosa haya, sisi tutapata pepo wanaume? Wangapi wamenielewa? Mkono juu. Wangapi wamenielewa? Wangapi watafanyia kazi maneno yangu inshallah? Allah wabarik sana, Allah wahifadhi, Allah kupeni siha na afya njema, Allah kupeni kila la kheri, Allah waepushe na kila la shari. Mwenye dhiki na tafash na stress, Allah amuondolee dhiki zake. Mwenye dhiki Allah ampe faraja. Mwenye njaa Allah ampe riziki bighairi hisab. Mwenye matatizo Allah amtatulie matatizo yake. Mwenye watoto Allah awaongoze watoto wake. Wasiokuwa na watoto Allah awape watoto. Wasioolewa mabachelati Allah awape wanaume wenye kheri na baraka. Allah atuongoze duniani hadi akhera. Allah tupambe kwa siha na afya njema, tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allah tunakuomba utupambe kwa haya na iman, wanaume na wanawake. Allah tupe mwisho mwema. Allah tuongoze Waislamu, tufate Quran, tufate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kama ulivyotukutanisha katika Masjidul Jami' hapa Moyale, akhera tukutanishe katika Al-Firdaus Al-A'la ma'a an-nabiyina was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.